Maana ana uwezo wa milele. Tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele.
Of course ni kweli kila nafsi itaonja umauti. Unaposikia kwamba mtu fulani amefariki, huenda ni mipango ya Mungu, lakini kwa kijana huyu, kwa umri ambao ukimwangalia kwa jinsi alivyo, ni moja kati ya vijana ambao unazungumzia kijana ambaye alikuwa bado ana ndoto nyingi sana maishani. Ni moja kati ya kijana ambaye damu yake ilikuwa inachemka sana sana. Hatimaye kijana Heriki almaarufu kama Benson, mkazi wa jiji la Arusha, pia ni kijana ambaye amefariki mara tu baada ya tukio kubwa kabisa kutokea mkoani Arusha baada ya kuchomwa kisu na aliyekuwa rafiki yake akidaiwa kwamba anadaiwa kiasi cha shilingi 1000. Ni tukio la kusikitisha sana tena sana. Ni moja kati ya vijana ambao ni wa kipekee, unaambiwa hivyo kwa mama yake mzazi. Pia ni majonzi ya nguvu na ya kusikitisha zaidi na zaidi. Unaambiwa mnamo Oktoba 4, 2023 kijana huyu ndiye amezikwa ama amepelekwa kwenye nyumba yake ya milele pale mkoani Kilimanjaro. Kwa hiyo unapozungumzia matukio ya visu yamezidi kukisiri mkoani Arusha pia, na ni moja kati ya mambo ambayo yameibua maswali mengi sana kwenye vichwa vya watu. Na unapozungumzia moja kati ya watu ambao walifariki kwa matukio kama haya, basi unapomzungumzia kijana Heriki almaarufu Benson, ameambatana pia ama ameweka historia kwa kuambatana na wasanii baadhi hapa hapa jijini Arusha kwa kufariki mara tu baada ya kuchomwa visu. Unapomzungumzia Fazaneli, ni moja kati ya wasanii ambao walikuwa wanafanya vizuri kabisa kwenye game jijini Arusha na walikuwa wanafanya fresh kabisa mara tu baada ya kuchomwa kisu, basi naye akaweka kumbukumbu hiyo. Ukiachana na Fazaneli, pia kuna moja kati ya wasanii pia ambao walikuwa wanafanya vizuri pia, aenda kwa jina la Pacha, ni moja kati ya wasanii pia wamefariki, wamepoteza maisha kwa kuchomwa kisu. Na msanii namba 3 kabisa ni kwa jina la Toba Lee, ni moja kati ya msanii pia amepoteza maisha kwa tukio kama hilo, pamoja na Nezo B. Nezo B bana ni mwaka 2023 umeambatanisha matukio mengi sana na yamekonga moyo wa watu wa Tanzania pamoja na wakazi la jiji la Arusha pia. Je, Arusha bila visu inawezekana? Ni moja kati ya kauli mbiu ambayo ilikuwa inaendeshwa sana na media mbalimbali hapa hapa jijini Arusha, na moja kati ya media ambazo zilihakikisha zinakupa habari na burudani, lakini habari kama hizi ni habari za kijamii na habari za kusikitisha. Ni Kiswahili TV, habari na burudani unazipata hapa hapa. Ni moja kati ya tukio ambalo limekonga mioyo ya watu kama nilivyokujuza. Nimezidi endelea kutufuatilia. Hii hapa ni Kiswahili TV, usiache kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa ajili ya habari kama hizi. Stick around, stay tuned.
Yaani ni kumekucha.
Acha Mungu kweli.
Yaani tunamkamata huyo jamaa
Tungemla bila maji, bila mbegu.
Oya. Oya.
Mpiga kwanza hapa kwanza.
Oya, tumefika lakini. Oya, tumefika. Oya. Hii hapa hii hashtag. Ashpapinyo. Oya.
Mama, hebu tupeleke.
Mama lako, mama
Hashtag #4 #4 #4. Hapa ni wapi? Hapa ni leso, hapa ni leso. Hapa ni leso. Oya, mtembezee mama se. Mama, angalia kamera. Mama, angalia kamera. Asante.